Msukumo mpya wa kukuza na kuendeleza vipaji vya michezo unaendelea kushika kasi katika kaunti ya Taita Taveta ambapo walimu na makocha wanahudhuria mafunzo ya kiufundi ya siku 10 katika shule ya sekondari ya wavulana ya Voi. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa mafunzo hayo, mjumbe wa kamati ya kaunti anayesimamia masuala ya vijana, michezo, jinsia na huduma za kijamii, Shadrack Mtungi, amesema kuwa mafunzo hayo ni hatua muhimu katika kuwawezesha wataalamu wa kiufundi kubaini na kukuza vipaji katika ngazi ya mashinani. Mafunzo hayo yameandaliwa na Kenya Academy of Sports kwa ushirikiano na serikali ya kaunti, yakihusisha washiriki kutoka maeneo mbalimbali ikiwemo kaunti ya Kwale. Wadau muhimu katika sekta ya elimu na michezo pia wanashiriki wakiwemo Kenya National Union of Teachers, Kenya Union of Post Primary Education Teachers, Kenya Primary School Sports Association, Kenya Secondary Schools Sports Association, Kenya Primary School Heads Association, Kenya Secondary School Heads Association pamoja na Teachers Service Commission, jambo linaloonyesha ushirikiano mpana katika kuimarisha maendeleo ya michezo. Aidha, mafunzo hayo yanahusisha michezo mbalimbali ikiwemo soka, raga, mpira wa vikapu, mpira wa mikono, voliboli, hoki pamoja na mchezo wa chess kwa wavulana na wasichana, hatua inayolenga kukuza ushirikishwaji na maendeleo ya wanamichezo kwa ujumla. Hata hivyo, washiriki wanapatiwa ujuzi muhimu wa kubaini, kufundisha na kukuza vipaji vya wanamichezo chipukizi katika shule na jamii. Na baada ya hapo ya kukamilisha mafunzo hayo, washiriki watatunukiwa vyeti, hatua inayotarajiwa kuimarisha mifumo endelevu ya maendeleo ya michezo katika eneo hilo. Nikiripotia Mtazamo Katoliki, jina langu ni Patience Samba.